Nuru inaangaza kwetu. Yote kwa ajili yako. Umetuletea nguo, umetupa hela kusuka na wengine kunyoa. Asante.
Ashukuriwe Mungu, ndio msaada pekee na ndio kimbilio la wote.
Sidhani kama Kidonge na Kiokota amerudi tena kule kituo cha kulea watoto yatima.
Wakati Kidonge ameambiwa Pato amerudi huko.
Ni heri kubaki hapa kuliko kurudi kule. Mazingira ya kule ni magumu sana. Msaada unakuja, lakini hawafikii walengwa. Wanaokula ni wasimamizi wa kituo tu.
Hapo nakubaliana na Kijiko. Nimeshawahi kusikia habari mbaya kuhusu kile kituo. Wamefungua kama mradi wa kujinufaisha wao, sio kusaidia watoto yatima. Shikamoo mzee.
Marahaba, hamjambo.
Hapo ndipo wanapoishi na hao ndo baadhi yao.
Asante. Naulizia vijana wangu.
Vijana wako?
Pato.
Naomba uondoke. Nimezika mama. Yeye ndiye mzazi pekee aliyekuwa katika kichwa changu. Ondoka.
Pato, naomba msikilize. Mimi baba yenu naumwa, na nyinyi ndio tumaini langu pekee ambalo lilobakia kwa sasa, watoto zangu. Naomba unisikilize, nakuomba.
Sitaki. Sasa kusikiliza. Naomba uondoke.
Pato, mpe nafasi baba aongee.
Tunu, wewe hujui lolote. Wewe sitaki kusikilizwa.
Pato! Ondoka! Pato, hapana tafadhali.
Ondoka, sitaki kukuona. Ondoka!
Baba, tafadhali nenda.
Ondoka!
Saizi hapa.
Hivi wewe kwa nini hujihurumii lakini? Nakuuliza kwa nini hujihurumii? Huu muda ulikuwa wa kumeza dawa, lakini wewe umeondoka tu kwenda kutembea huko. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nazunguka zunguka kwa tafuta vijana wangu.
Hivi wewe ndugu yangu, mbona unanipa mashaka sana? Yaani wewe utoke hapa mguu mosi mguu pili kwenda kuwatafuta watoto wako, uwalete humu au unawatafutia nini? Jihurumie kwanza wewe afya yako. Hawa watoto wenyewe unaozungumza kwenda kuwatafuta watoto, kumbuka ulikotoka. Kumbuka ulikotoka na hawa watoto wako. Unafikiri watakuthamini?
Dada, ni kweli wale watoto wanaishi katika mazingira magumu sana. Yaani nilivyoona ni mwenyewe nafsi yangu iliniuma.
Kwa nimekuja hapa nikwambie, mradi naomba tuwachukue tuwahifadhi ili tukae nao hapa.
Hivi wewe kakaangu wewe mwenyewe kwangu ni mzigo. Hawa watoto wako utakaoleta unakuja kuwaweka wapi? Una sehemu ya kuwaweka wewe hao? Au hapa kwenye kile kibanda nilichokuhifadhi wewe ndio ulete na watoto wako kuja kuwahifadhi? Hapa kama umeshindwa kukaa wewe mwenyewe kwa msaada wangu, utaondoka hata wewe pia. Nenda kameze dawa kule.
Naomba nijumuike nanyi, na pia naombeni msamaha kwa kumleta yule mzee. Alinikuta njiani akaomba nimwelekeze.
Unatokea wapi? Maana ni mgeni kwetu.
Nimetokea kituo cha Ujirani Mwema. Nilishindwa kuendelea kubaki kule, hali ni mbaya sana.
Kidonge na Kiokota unawajua?
Ndiyo, walitoroka zamani. Waliniambia nitoroke pia, nikakataa, lakini hali imezidi kuwa mbaya sana kituoni. Nimeshindwa kuvumilia, nikatoroka.
Lakini wamerudi huko?
Sijui, maana sijawaona.
Sawa. Karibu sana.
Asante.
Nimekaa kimya, sauti zimeniacha, saa zinaenda, lakini ndani nimekwama. Uliniambia kesho tutaonana, kesho ikaja na hukurudi hata. Meza bado ina kikombe chako na kiti chako kiko wazi tu.
Mbona mnalia? Kuna nini?
Moyo wangu unalia, kila pumzi ni adhabu.
Pato, nini kimewakuta?
Hiyo inatokea mtu bibi. Sisi tunaishi maisha haya sio kwa kupenda. Leo baba yenu anakuja, ninamfukuza. Maana yake nini?
Baba alikuja hapa, hata mimi ningekuwepo ningefanya zaidi ya Pato. Yeye ndio alofanya sisi tumeingia katika maisha haya.
Hivi mnafahamu ni kwa nini nilimfukuza?
Mama, kipi kimekukuta? Mama, Pato, nenda kamuite baba. Fanya haraka Pato.
Dunia, dunia mapito. Dunia, dunia mapito.
Haya ni mimi hapa nipo sasa. Alafu na hela benki mimi nitakupa. Ili ukae udesign vizuri biashara nzuri ambayo itafaa sisi kuendesha maisha yetu. Sawa sawa. Umeelewa vizuri? Lakini mimi sasa kingine leo nakwambia kabisa leo hivi kwamba wewe ndiye mwanamke ambaye mimi nitamuoa. Nitakuoa, yaani mimi nitakuoa. Sawa sawa.
Ah, mimi nitakuoa, mimi nakwambia mimi nakuoa wewe. Hayo mimi sasa mimi naoa. Hakuna mjadala kwa hii. Wewe. Chombo ya fundi hiyo. Dadeki. Chali. Wewe.
Baba. Baba. Baba, mama anaumwa.
Amka tena kabla ya jua, mtaa umejaa kelele na vumbi. Ana miaka 10.
Dunia, dunia mapito. Dunia, dunia mapito.
Baba uko wapi? Kato. Baba kataka kusaidia. Na amenipiga. Akanifukuza kama mbwa. Kato. Hapa cha muhimu kumsaidia mama. Nisaidie basi. Kato. Mama mfariki. Mama mfariki. Haiwezekani mama hajafariki. Sogea Pato. Mama. Mama. Mama, amka mama. Mama, haiwezekani ufe mama. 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 Amka mama. Mama, amka. Mama. Mama. Mama.
Sugua kote huku vizuri. Umenisikia? Sugua vizuri miguu. Kwani wewe unajua kushika hivi mkono ukafanya hivi hivi vizuri? Wewe uweze? Eh? Haya, sugua hivi.
Kwani wewe sugua mguu vizuri? Wewe sugua mguu vizuri.
Mama, kama yeye hawezi, basi naomba nimsaidie.
Unasemaje? Mimi ni mama yenu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mama yenu yuko wapi?
Amefariki.
Eh? Unajua mnasemaje na wauliza? Unasemaje? Mimi ni mama yenu?
Hapana.
Eh? Tena msikize kwa makini. Mimi sio mama yenu. Mimi sio nani? Mimi sijazaa watoto kama nyinyi. Mmesikia? Mama yenu yuko wapi?
Amekufa.
Mama yenu yuko wapi?
Amekufa.
Mama yenu yuko wapi? Mama yenu yuko wapi? Amekufa.
Vipi hapo?
Watoto washenzi kama nini hawa mume wangu? Wanachungulia mimi chooni.
Unasema?
Baba anaongea uongo.
Mchungulia mama chooni wewe. Unamchungulia mama chooni. Anakwambia nani? Kwa nini unakuwa hivyo?
Nakwambia mume wangu wamezidi hao hao. Tena mume wangu nitawafukuza wote. Kama hawaondoki nitaondoka mimi hapa nyumbani.
Mleta upumbavu kwangu mimi hapa. Hapa kwa nani? Hapa kwangu eh? Hapa kwangu. Kwa hiyo mmeshota mapembe. Nataka kujua mimi na roho gani? Subiri.
Kato, mimi siwezi kwenda kwa shangazi. Kama wewe unaenda, wewe nenda. Maana unakumbuka nilivyoenda kuomba msaada kuhusu mama, alinifukuza kama mbwa. Pato, nafikiri tutaenda wapi sasa? Yeye ndo msaada wetu wa mwisho. Zile ni hasira tu, anaweza akakubali kukaa kwake. Nadhani haya maisha yataendelea mpaka lini? Ni bora tuende kwa shangazi, anaweza akatupa msaada. Matumaini gani tena unajipa? Shangazi hataki hata kutuona, anatuona kama doa kwenye macho yake. Mimi msimamo wangu ni ule ule, siwezi kwenda kwa shangazi. Sawa, lakini nilikuwa natumaini ndio msaada wetu wa mwisho.
Wewe nini kimekuleta hapa?
Shangazi, Baba ametufukuza nyumbani. Amesema hataki kutuona. Ametufukuza kama mbwa. Kwa tunahitaji msaada kutoka kwako. Hatuna sehemu ya kuishi. Hatuna pa kwenda. Wewe ndio tegemezi letu la mwisho. Wewe ndio msaada wetu. Shangazi, tunakuomba.
Shangazi, shangazi, baba ametufukuza nyumbani. Wewe baba yako akufukuze nyumbani kwake, mimi nikupokee? We vipi? Nenda kalale kwenye kaburi la mama yako, sio hapa. Mimi huko ndani nina tele wamejaa, ndio waweke wapi nyinyi? Mimi nina mzigo kibao niliojitwisha, bado niwatwishe na nyinyi nisiowapenda. Lione kwanza. Eti shangazi, nimekuja kuomba msaada hapa kituo cha polisi hapa. Nenda kaombe kituo cha polisi. Nimekwambia nenda kwenye kaburi la mama yako, sio hapa. Hapa sio pa msaada. Hapa msaada hakuna.
Tafadhali tunakuomba. Hatuna sehemu ya kwenda. Wewe ndio tegemezi letu la mwisho. Wewe ndio msaada wetu shangazi. Tafadhali. Tafadhali shangazi. Wewe ndio tegemezi letu la mwisho. Baba ametufukuza kama mbwa. Hataki kabisa kutuona. Hataki hata kusikia harufu yetu.
Wewe, si nimekwambia uondoke hapa? Toka nimekwambia. Takupigia kelele za mwizi wewe. Pumbavu, ungeuawa hapa. Hapa ndio pakuja kuomba misaada, umeona eh? Kituo cha polisi, nenda huko, mpumbavu mkubwa wewe. Shangazi, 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 nishajivua ushangazi sasa nami nimeshachoka kuwabeba mizigo kila siku. Nyo.
Vipi uko utokako? Kuna matumaini? Mbona nikusikiliza bado? Shangazi amenifukuza. Amekataa kabisa kutoa msaada. Amesema hataki kutuona. Nilikwambia Kato, lakini hukunielewa. Nilikwambia kuwa shangazi hatupendi. Ona sasa, umeenda kutafuta maneno ya kashfa, umeenda kujizalilisha Kato. Najuta kwenda. Na imani umepata funzo. Sasa inabidi tujitegemee wenyewe, tushike usukani, tujiendeshe wenyewe. Pato, sasa tunaenda kuanza maisha mapya, tunaenda kujitegemea wenyewe. Na mateso ipo siku yataisha.
Kaka, mwamshe na mwenzako. Hapa si sehemu salama.
Mna bahati mlinzi hapa hajawaona. Angewaona mngepigwa kama wezi. Kama mnataka kupona, nifateni. Nifateni.
Hii ndio siku tunaanza maisha mapya baada ya kukutana na Moyo. Namchukia sana baba yangu.
Sikujua. Na poleni sana leo kuta.
Sio kosa lako.
Pole sana kwa aliyoyakuta.
Dunia, dunia mapito. Dunia, dunia mapito.
Moyoni mzee anaficha maumivu kwenye udi. Oh. Anafahamu majina ya mitaa kabla ajue herufi darasani. Anafukuza njaa kwa kuiba, halafu analala kwa sakafuni. Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi. Kati ya giza na taa za duka, anasema Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio. Dunia ya mapito, nisipotee njiani. Oh, anawajua wauzaji kwa majina, hawajui jina lake halisi. Anaambiwa beba, kimbia, tumechelewa. Anaficha hofu nyuma.